Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena tunaungana kwenye kipindi Jukwaa la Gumzo. Kumbuka kwamba hiki ni kipindi ambacho kinakupatia fursa kuweza kufahamu ni yepi ambaye yanajiri kitaifa na pia kimataifa. Kwa sasa ni kipindi ambacho kinapatia fursa wale ambao ni viongozi wanawania nyadhifa mbalimbali katika kaunti, ikiwa ni kaunti ya UASIN GISHU, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Elgeyo Marakwet na hata kaunti ya Trans Nzoia na kaunti nyingine ambazo zipo zinaendelea kutizama. Kwa hivyo kama kawaida tumekuwa na wageni hapa wiki tatu zilizopita. Leo pia tuko na mgeni ambaye anasema kwamba ifikapo Agosti mwaka 2022, ikiwa ni mwaka huu, angependa wewe kama mkazi wa UASIN GISHU uweze kumkumbuka katika anapowania wadhifa huu. Je, ni wadhifa upi? Anatafuta kiti kipi na anatafuta kwa chama kipi? Na je, ana maono gani na mipango ipi kwa ajili ya wakazi wa UASIN GISHU? Moja kwa moja nitakuwa nasema naye ambaye yuko studioni, kwa hivyo tuzungumze naye tumfahamu zaidi. Karibu sana kwenye studio zetu, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Helen Jeptoo Ruto, mkaaji wa Kapseret. Yeah.
Helen Jeptoo Ruto, labda wewe unawania kiti kipi na kwenye kaunti gani?
Nawania kiti ya kuwa mwakilishi wa kina mama bungeni, kaunti ya UASIN GISHU. Yes.
Okay.
Kupitia tiketi ya UDA.
UDA.
Yes.
Wengi wamekuwa wakiuliza maswali na wengi wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba labda hawaelewi kazi ya mwakilishi wa kina mama ni ipi. Wengi wakawa wanasema labda hawaelewi seneta kazi yake ni ipi. Tugusie upande wako, labda kazi ambayo unaenda kufanya kwa ajili ya kaunti ya UASIN GISHU ni ipi utakapoingia kwenye bunge?
Asante sana. Mimi binafsi naaminia kuwa mama county, ama wacha niseme wakati walianzisha devolution government, ilikuwa ni sababu ya kufikia watu kwa level ya chini. Na vile vile naona pia inashikana na agenda ya naibu wa rais. Naibu wa rais saizi venye anasema bottom up. So kazi ya mama county, tunapoangalia kuna ile pesa imetengwa ama inafikia watu kupitia ofisi ya mama county ambaye ni Affirmative Action Fund. Na ile ni pesa ambaye iko directed kwa kina mama, kwa youth ambaye ni vijana na watu walemavu ambaye wanafaa kusaidika kupitia ile ofisi. Kumaanisha wacha niseme ofisi ya mama county it's a soft skill office na inafaa i-deal directly na wale watu ambaye wako vulnerable. Yeah.
Umezungumzia swala hilo. Kwa hivyo ina maana kwamba si kwamba unaenda kuwakilisha kina mama peke yake, bali pia vijana, wazee na pia wale ambao wana ulemavu.
Wako na ulemavu.
Okay, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, umeweza kufahamu kazi ya mwakilishi wa kina mama ni ipi, maanake wengi wamekuwa wakiuliza inakuwa namna gani, labda kazi yake ni gani na ni kipi ambacho anahusika nacho. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo, manake wengi wangependa kujua labda ifikapo Agosti, baada ya wewe kuweza kuteuliwa kuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya UASIN GISHU, kipi ambacho umepangia wakazi wa UASIN GISHU?
Maybe nikukosoe kidogo, si Agosti, ni mwezi wa 4. Unajua mwezi wa 4 hapo sasa ndio kuna kuchuchungwa nomination ya chama na UASIN GISHU County, maybe kama huko unajua aspirants wako zaidi ya 500, tunaelekea kufika 600.
Oh, kwa hivyo nomination ya chama.
Na viongozi ambayo wanahitajika, viongozi ambayo wanahitajika UASIN GISHU County ni viongozi 39 peke yake. Na unasikia saizi tuna hit 600. So ile mchujo itakuwa April UASIN GISHU County, itakuwa mchujo wa kipekee. Yeah, so wakati huo ndio ninaomba Mungu sana, wakati watu watakuwa wanachagua mama county, wanione mimi kulingana na vile watasikia sera zangu ambayo nitawauzia.
Kwa hivyo tunaanza na Aprili kabla ya kufika Agosti.
Yeah. Tunaanza na Aprili alafu sasa ndio tufike Agosti, sababu Aprili kati ya candidates wa women rep ambaye watakuwa wote na hadi sasa wote ambaye wameamka wako kwa hiyo chama ya UDA. So ule atabaki mmoja, ndio sasa itakuwa almost an obvious thing that ikifika pale Agosti Atachaguliwa kuwa mama county.
Nilikuwa nimekupeleka Agosti kwa sababu dhamira yangu ilikuwa inaniambia Aprili utapita, lakini ni sawa.
Amina, amina, asante sana.
Lakini ni sawa. Kwa hivyo wengi tukianza na Aprili basi na chama tunatarajia kwamba kutakuwa na upinzani mkali kulingana na jinsi umesema kwamba wale ambao wanawania kiti hicho ni wengi, na kuna mmoja labda anashangaa na anajiuliza endapo labda shughuli hii haitakuwa huru na haki, je, utakuwa unaweza kugura chama na kuweza kusimama kama yule ambaye ni independent candidate ama mwaniaji huru, ama una imani kwamba iwapo mambo yatakuwa sawa utasalia pale pale?
Hiyo ni swali yangu mimi binafsi, eh?
Wewe binafsi.
Mi nina imani nitapita. Number one, najua nitapita. Najua mimi nitachaguliwa. Na nisipochaguliwa, kuna kitu inaitwa loyalty. Mi na loyal kwa party yetu ya UDA. Mi niko na hiyo loyalty kwa party yetu ya UDA. Nisipochaguliwa, nitamsaidia naibu wa rais kuendelea kuomba kura, na my hope ni kwamba yeye awe rais. Atakapokuwa rais sasa tutaona vile tutasaidiana, sababu nia yangu zaidi ni watu wetu wapate viongozi wazuri. So atakapochaguliwa naibu wa rais, mimi nitabaki tu hapa mashinani na nitajaribu kuangalia vile watu wetu watapata good leadership. Yani ni kama nitabaki nikiadvocate, sababu hapo awali mimi sikuwa nakaa kwa Uasin Gishu, mimi nimekuwa nikifanya kazi sehemu za nje. Yeah.
Tukija kabla tujaweza kuja labda kwenye manifesto yako ambayo najua uko nayo na umejipanga kuweza kuwatekelezea wakazi wa Uasin Gishu, labda kwa wale ambao wanakutizama huenda utarejea hapa kabla ya kuweza kufanya nomination, labda ni kipi ambacho kinafanyika siku hiyo na nani ambao watakuwa wanapiga kura endapo chama kimewaeleza kwamba ni wale wanachama, ama pia uchaguzi huu utakuwa unafanyika kwa wale ambao wako kwenye sajili ya IEBC?
Hadi sasa hakuna clear confirmation kwamba ni wale wenye wamejisajili tu kwa wanachama wa UDA ndio watapiga kura ama tutatumia ya IEBC. Lakini sababu tunajua Uasin Gishu County ni cosmopolitan county, tunaomba tutumie tu ya IEBC, sababu kuna wale unajua it's a democratic right.
Kweli.
So kuna wale maybe hawajaamua watakuwa wana UDA kamili na wanataka kupiga kura hiyo wakati wa nominations April.
Kweli.
So hadi sasa hatujajua, lakini ombi letu sisi kama waomba kura, sababu pia tuna watu wengine ambao wanatuchagua huku chini kwa level ya chini kupitia na hawajakuwa wana UDA, wangependa kuparticipate hiyo siku, so tufanye tuna ya IEBC.
Manake nilikuwa na mmoja wa mwaniaji, lakini huyu ni mwaniaji wa eneo la wodi ya Kapsoya, akawa anasema kwamba pia kuna tatizo kubwa kwa sababu unapata kwamba kuingia katika chama imekuwa vigumu, manake wengi walikuwa wamesajiliwa kwa mfano katika vyama kama Jubilee wakati ule. Kwa hivyo kwa sasa wakijaribu kubadilisha inakuwa tatizo. Anasema kwamba lazima chama cha Jubilee kikuachilie kabla hujaweza kuingia huko. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu kuweza kujiunga na chama hicho. Kwa hivyo wasia wako kwa chama ni kwamba watumie ile register ambayo ipo ya IEBC.
Yeah, kama maybe we ni mkazi wa Uasin Gishu, kuna billboard nilieka Sosiani almost 3 months ago, wacha niseme nilieka mwezi wa 11. Na nilikuwa nimepatia watu guidelines. Sababu saizi unaenda kwa eCitizen na kuna hiyo guideline ambayo tulikuwa tumepewa watu. Ukifika mahali pale unaangalia uko kwa party gani, unaweka ID namba yako, alafu unaangalia uko kwa party gani, unatoka kwa hiyo party, inachukua muda wa masaa 24. Ukishatoka sasa utarudi hapo after 24 hours. Alafu sasa ndio ufill in na ujiregister kwa hiyo chama ya UDA. So najua it's a bit hectic procedure, lakini watu wetu tumewaambia wakuwe na patience na wafanye. Sasa changamoto kubwa zaidi ni wale kina mama ama manyanya ambaye wako kule mashinani, ndio tunashangaa vile wanaweza kufika mahali pale. Ndio kwa maana nimekuambia vile tunaendelea, sababu imebaki miezi 3 peke yake ndio tufike wakati wa nomination. So huenda ukawa bado solution tutarudi tu kwa IEBC.
Okay.
Kabla tujaingia kwa manifesto, manake najua tutakaa pale sana kwa muda ili tuweze kufahamu kuna shughuli ambayo inaendelea kujisajili kwa wapiga kura wapya. Labda ungependa kufahamisha vipi wakazi wa Uasin Gishu ambao kwa sasa bado hawajaweza kusajiliwa kama wapiga kura?
Tungependa kuwaomba wajisajili kama wapiga kura, sababu kura yao ndio sauti yao, na tukiangalia zaidi sana ni vijana wetu ndio hawataki kuparticipate sana kwa mambo ya kukata kura. So tunawaomba sababu hawa bado ndio ukiangalia wanaumia zaidi, hawa ndio hawana kazi. But sasa unajua watakapo participate kwa mambo ya kukata kura na participate kwa mambo ya kuchagua viongozi wazuri, ndio itawaelekeza ama itawasaidia ku make ku, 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 kuwa kwa kukuwa part of decision makers wa kuchagua viongozi wazuri na watapata suluhisho. So tunaomba tu wakate kura, ingawa ukiongea na vijana wengi kule nje wamefika kiwango ambaye wame lose hope, hawana tumaini tena, wamechoka.
Mhm.
But nataka niwaambie, mimi hapa pia mimi bado niko kwa docket ya vijana na nawaambia kuwa there is hope. Yeah, na mimi niliamka ili niweze kuencourage pia vijana, sababu vijana wamefungiwa nje sana. Wako asilimia kubwa zaidi ya asilimia zaidi ya 75, lakini wao ndio most ukijaribu kuangalia vijana wengi ndio hawana kazi, vijana wengi ndio wanasema wako juu ya mawe, iko vice versa. Na watu wengi ambao wameshika positions ni the other age bracket. So inawezekana tu vijana wetu kubadilisha haya maneno kama wataparticipate kwa maneno ya kukata kura na kupiga kura.
Swala lingine ambalo wanaangazia sana unapozungumza nao ukiwashauri waweze kuchukua kura, wanasema kwamba ni ahadi ambazo zimefeli, kwamba mnapokuja mnapeana ahadi kubwa kubwa kwamba tutapeana kazi, tutafanya hivi, tutatengeneza hapa, lakini mnapochaguliwa, viongozi wengine wanapochaguliwa, basi wanasahau zile ahadi, basi wanasema kwamba inakuwa vigumu sisi kuweza kwenda kuwachagua, walituahidi hawatekelezi. Wewe unaahidi vipi kwamba wakaazi wa Uasin Gishu na kuhakikishia kwamba yale ambayo uko nayo utatekeleza utakapofika pale?
Mimi naamini kuwa kiongozi anaonekana kuanzia nimekuwa kiongozi nikiwa shuleni, nimekuwa kiongozi kanisani, nimekuwa kiongozi kwa sehemu mbalimbali. Na ninaelewa na nina feel venye vijana wanasema, lakini bottom line ama at the end of the day bado tutafanya tu uchaguzi na kuna wale watachaguliwa. Lakini pia kuna jambo lingine ambaye vijana wetu hawaangalii sana ama hawazingatii, sababu watu wanapokuja kuomba kura, kama mimi nimekuja kuomba kura. Unapopata vijana wameketi mahali waulize, sasa uambie, habari zenyu, mimi naomba kura, naitwa hivi na hivi, ndio sera zangu nataka mzisikize. Unajua vijana watakwambia kwa lugha ya Kikale wanakwambia itiachech, tufungue sisi tuende. Unajua anamaanisha nini?
Tupatie kakitu.
Sasa mimi nataka niulize hawa vijana, imagine mtu amekuja amespend hizo pesa zote, once ameshika kiti, wacha tu tuseme ukweli. Nimekuja kwako, kura nimenunua, hujanipea bure.
Kweli.
Hujasikiza sera zangu na uniambie, unajua nini Hellen, nimesikiza sera zako na nimekuamini. Nakupea hii kura. Ukishapata rudi utufanyie kazi. Na usipotufanyia kuna Mungu aliye juu mbinguni. Unajua hivyo nitajiambia watu wameniamini na wameniamini na maisha yao. Sababu it's about life. Hiyo ni miaka 5. Wameniamini na maisha yao. But sasa saizi hakuna mtu utamwaga pesa. Kama hata nikwambie ukweli, budget ya most governors ni 100 million. Saizi Uasin Gishu County ndio mtu ashike kiti. Mimi mama county utajua na follow up. So imagine spending all that money. Ukishashika kiti, what happens next?
Unarejesha pesa kwanza.
Ndio hiyo. So hapo ndio corruption kwanza inaanzia kwa nchi yetu ya Kenya, na ni reality. Mimi nitasema, wengine maybe hawataki kusema, but sababu sasa mimi ni msema kweli, mimi nitasema tu. I wish ningepata like 5,000 youth in Uasin Gishu County wenye watasimama na wakuwe advocates wa kusema we want to elect leaders who will come back and serve us, na ikuwe ni kitu ambaye ni kama kiapo mumechukua.
Chukua kura, tunakupea kura yetu, enda. Ukifika mahali pale rudi utufanyie kazi. Utakuwa kweli na roho ya kupotea, utapotea hata vipi? Because you're already in the limelight and this is something muliagree nyinyi wote. But sasa saizi kura zinanunuliwa. Kura zikinunuliwa mtapata justice vipi? Hiyo ni question mark ambaye mimi naachia vijana leo.
Vijana.
Yeah. Hiyo ni question mark ambaye mimi nawaachia.
Anauliza iwapo ananunua, atakapoenda kule itabidi arejeshe hela zake kwanza kabla ya kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Hellen anasema kwamba yuko tayari kuweza kuwafanyia kazi, yuko tayari kuweza kuwahudumia. Ni mama ambaye amejaribiwa na ni mama ambaye anasema yuko tayari kuhakikisha kwamba kaunti ya Uasin Gishu inakuwa bora. Kwa sasa ni bora, lakini anataka iwe bora zaidi. Kwa hivyo ifikapo Aprili, baada ya Aprili, Agosti, basi mambo yatakuwa yanakwenda hivyo. Anaomba kwamba waweze kumkumbuka. Lakini vijana wengi wananiuliza, amezungumza, amejieleza, akina mama wanaangalia wanasema amesema, lakini ni yepi ametupangia? Ndiyo ambayo tunataka tufahamu kutoka kwake Mheshimiwa Hellen Jeptoo. Ni kipi ambacho umepangia wakazi wa Uasin Gishu kwenye manifesto yako? Ni yepi ambayo utatekeleza iwapo utachaguliwa Aprili na Agosti?
Asante. Wakati niliamua kusimama, niliketi na nikajiuliza na pia nikaomba na kuuliza Mwenyezi Mungu kama ananipa green light ya kukuja kutumikia watu wa Uasin Gishu County. Sababu kabla sijakuja kuomba kura, mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu. Na niliuliza Mungu kama amenipa green light nije niwe mtumishi wa raia. Na wakati niliketi pia nikauliza Mungu, na ninapoenda hivi kwanza, nataka jina, unipe jina. Na hapo ndipo nilielekezwa kwa kitabu ya Isaiah 61 ambayo inasema inuka uangaze. Najua unajua Arise and shine for your time has come.
Kabisa.
So mimi bado niko na imani. Nimesema mimi ni kijana na nilikuwa among the youth wenye walikuwa wanasemanga I cannot participate in Kenyan elections kwa sababu nilikuwa naongea vile wanaongea, wanakuja wanaomba kura kwa uzuri na wanapotea. But sasa ndio huyu mimi niko hapa siku ya leo. Niko hapa sababu nataka kuwa suluhu kwa watu wa Uasin Gishu, suluhu haswa kwa vijana wetu. Na pia nataka nipatie kina mama wetu at least dignity, na vision yangu ni kuhakikisha kwamba Uasin Gishu iwe na safe social setup na economically empowered. So mambo ambaye niliketi na nikawazia na nikaona itaniwezesha kabisa kufanyia watu kazi kwa njia rahisi. Blueprint ya kwanza kwa manifesto yangu ni kuhakikisha kuwa tuko na ofisi ya Mama County kwa kila wadi ya Uasin Gishu County, na ile ofisi itakuwa na mwakilishi wa kina mama, mwakilishi wa vijana na mwakilishi wa watu walemavu. Naona tukiwa na mwakilishi wa kina mama, kwanza before huyo mwakilishi, unajua nitaachia watu wenyewe, raia wenyewe wachague huyu ndiye atakuwa kwa ile ofisi ya Mama County akituwakilisha. Huyu youth ndiye atakuwa youth watamchagua, watu wa disability pia watamchagua. So yule wa kina mama kazi yake pale ni kuhakikisha kuwa ako na records zote. Records ya kina mama wote ambaye wako kwanza registered kwa groups. So that kama ni kuallocate funds kwa hawa wamama, tunajua tuko na groups ngapi na ni pesa ngapi tunahitaji. Haya, kama ni mambo ya training, maybe nilipokuwa nikifanya introduction sikusema nimefanya kazi na NGO. So niko na connections kutoka sehemu mbalimbali, nchi za nje. So one of the things pia nilikuwa nasema nitakapojenga hiyo ofisi ya Mama County tutakuwa na extension ya a social hall ambaye kina mama wetu watakuwa wanafanyiwa training. Sababu kuna kina mama ambaye hawajaenda shule, na kwa sababu hawajaenda shule haimaanishi pia watawachwa tu vile vile. Na unajua kina mama wana play a very critical role kwa jamii yetu, na wanasema pia unapo empower mama una empower jamii. So mimi one of the main things ambayo nataka nizingatie sana ni kuhakikisha kuwa kina mama wetu kwanza wamekuwa instilled na knowledge ama wamepata hiyo skill tu kidogo, na kuna skills mbalimbali ambayo tutawafunza. Nataka wafunzwe maneno ya beekeeping, wafunzwe maneno ya poultry farming, wafunzwe maneno ya agriculture, sababu ukiangalia vizuri sana huku kwetu Unapata kama mzee ako na shamba eka 5, hiyo shamba eka 5 mzee anapanda mahindi every year, anapanda mahindi kwa hiyo eka 5, si ndio? Mimi nitanegotiatia kina mama every home, kila mama apatiwe at least 1 acre. Kwa hiyo 1 acre kuna kitu inaitwa soybean. Mama soybean, mama akipanda atapanda three seasons kwa mwaka kabla mahindi ijavunwa. Na ile pesa mama atapata in that one year inapita ina I think mzee anaweza tengeneza hiyo pesa in 5 or 6 or 7 years out of maize kupitia kwa ukulima wa mahindi. So kuna mambo mengi sana ambaye tukizingatia vizuri na tuempower kina mama, sababu mama ukimwonyesha hawezi sahau na atafanya.
Mahindi kweli.
So haya ndio mambo ambaye nawazia na kina mama wetu, na mambo pia ya greenhouses. Tutaweka kina mama kwa groups. Wakishapewa hiyo training, unaweka wamama kwa groups kama wamama 20, wakiwa kwa hiyo group yao mnawapea greenhouse moja ama mbili ama tatu. Wakianza kupanda vitu zao wanaleta kwa soko yetu. Ukiangalia soko ya Uasin Gishu, vitu kama carrots zinatoka mbali sana, kama Nyandarua, zinatoka Central, hatupandi hapa Uasin Gishu. Na si ati hatuna mashamba, tuko na mashamba, lakini tu ni skills tumekataa kuimplement ama kuonyesha watu wetu ili waweze kufanya. So kina mama nataka tuwafunze kabisa, na tukishawafunza waanze kufanya, wakuwe financially independent. Wakishakuwa financially independent, I'm very sure kina mama wakikuwa sawa, jamii yote itaonekana ni kaa inaanza kuboreka, na pia watoto wetu wataenda shule bila ugumu wowote.
Kweli.
Haya ni mambo ya kina mama. Vijana vile vile, tukiwa na yule mwakilishi wa vijana kwa hiyo ofisi ya mama county, atakuwa na rekodi yote ya vijana. Tuna vijana ambaye, let me say, Kapsoya ward. Kuna vijana, ama wacha niache Kapsoya, wacha niende kama ward ya mashambani kama Tarakwa ward. Utapata kuna sasa huyo kijana atakuwa na rekodi yote, sababu tuseme ni kijana ameenda shule, atakuwa na rekodi ya kwa hii ward yetu tuko na vijana kama 70 walimaliza form 4 wakastopia hapo. Solution gani tunapea hawa vijana 70? We sit down and look for a solution. Tuko na vijana walimaliza university. Wangapi wamepata kazi tuangalie. Wangapi wanahitaji kazi tuangalie. Haya, kuna vijana wako na skills, wako na knowledge, kila kitu, but sasa wanahitaji tu empowerment. Tunawaallocatea pesa. Tunawaalocatea pesa, wanaanza kufanya biashara. Haya, vile wacha niende kwa watu wa disabilities. Nikiongea manifesto yangu nitaongea 3 hours.
Kweli.
Kwa watu wa disability pia vile vile nimerealize wakati nilikuwa natembea mashinani ni kupatana na watu, unapata kuna mtu alizaa mtoto ako na cerebral palsy, ako in denial, hataki kuaccept, anaona ni kaa ni laana. Sasa watu pia wanafaa waelimishwe, waelewe kwamba si laana, ni kawaida. Ule mtoto ni mtoto kama mtoto mwingine yote, ni mtoto ambaye ako na haki zake na anafaa kuchungwa. So kupitia ofisi ya Mama County anafaa apate wheelchair. Kupitia ofisi ya Mama County anafaa apate haki zake, anafaa apate right ya kuishi maisha kama mtu mwingine.
Kama kawaida.
Yeah, so hizo ndio baadhi, yani hiyo ndio niliona nikifanya hivyo itashikana vizuri sana na agenda ya Deputy President ambaye anasema bottom up. Tutakuwa tumeenda really bottom kwa extent ya kukuwa na ofisi ya Mama County kwa ward level. So mimi itakuwa rahisi kwangu sababu ni rotation tu nitakuwa ninafanya, na tutakuwa tunafanya public participation. Na pia kuna kitu ingine ambayo nitafanya sababu nimerealize pia sehemu nyingi sana kina mama hawana maji. Stima hazijafikia watu wengine. Mimi kama mama ya county, mama ya kila mtu, sababu hiyo title mama ni mama at the end of the day. Nitahakikisha kwamba ile wakati ninaenda, ni kama naenda Ng'enyilel ward huko Turbo, nitashika mjumbe wa hiyo sehemu tuende naye. Hiyo public participation, zile challenges watu wanapitia mahali pale na inahusiana na mjumbe, ajibu hizo maswali na hakikisha amefanyia watu. Kama ni MCA, ajibu hizo maswali na hakikisha amefanyia watu. Kwa hivyo mimi nitakuwa mama county ambaye pia atapatia viongozi wengine headache ambaye wanaomba kura na wayuko tayari kufanyia watu kazi.
Kama ni kiboko utashika.
Sababu ni kama ni kiboko ndashika, sababu mimi naenda kukua kweli mama ya county.
Ehe.
Nikiitwa mama kweli, watu watahisi kweli that impact that I am a mother of this county. Sababu I want this county ikue economically empowered, na nataka kina mama wetu. It beats my understanding, unafika kwa village unasikia ati mama anafanya kazi ya kubebea mtu ye ni transporter wa maziwa, ati analipwa 3 shillings per liter. Kwa hii era ya saizi Hiyo inani heartbreak. Sioni mbona wamama wetu wasishuke nywele. Sioni mbona wamama wetu wasiishi a dignified life kwa hii generation ya saizi. Na kuna na gap imekuwa created kubwa sana. Kuna watu wanaishi maisha ambayo, sababu mimi nilisahau kusema, mimi nimezaliwa mahali inaitwa Kambi Nairobi Kimumu. Life was not very good there. But sababu Mungu alinisaidia na nikatoka. I've been out of Kenya for some time. Saizi nimerudi. Mimi nimerudi hapa na agenda ya kutransform.
Asante.
Yes.
Akina mama, vijana, wazee, wale ambao wanaishi na ulemavu, anasema mtetezi wenu yupo, na ni Mama Hellen Jeptoo ambaye anasema kwamba ifikapo Aprili basi anahitaji kuweza kuchaguliwa kwa tikiti ya UDA, na pia itakapofika Agosti basi aweze kuteuliwa kuwa mama county. Nasema kwamba ni kuchapa kazi, hakuna jambo lingine ambalo litakuwa linafanyika. Sina la ziada, nimesalia na dakika moja, nataka nigawane sekunde 30 na mama county. Wacha nimuite mama county kwa sababu mambo ambayo ako nayo, basi iwapo atatekeleza kaunti ya Uasin Gishu, anasema kwamba itakuwa bora zaidi. Na amegusia sana kina dada, anasema kwamba na kina mama turembeke, najua vijana tupo, tunataka pia sisi wake wetu wakae vizuri. Endapo mama ataahidi hilo, wazee pia tutafuata. Kwa sasa labda tu kauli yako ya mwisho kwa wakazi wa Uasin Gishu, na pia uhimiza akina mama na pia wale ambao unapiga kura kuweza kuwachagua viongozi ambao ni wanawake, manake tusitegemee tu kiti cha mwakilishi wa kina mama. Iwapo gavana atajitokeza ni mama, kama kutakuwa na mbunge, mwakilishi wa wadi. Kauli yako ya mwisho na pia wasia wako kwa wakazi wa Uasin Gishu kuhusiana na kuchagua akina mama.
Maybe kabla sijasema, ningependa pia kusema wazee wasione nimewacha nje, lakini wazee mkae mkijua kwamba mama atakapokuwa empowered, kumbuka kuwa utakula balanced diet, kumbuka utakuwa unaenda ziara zako, ukirudi mambo iko shwari kwa nyumba. So wazee mjue nikichunga kina mama ni nyinyi nimewachunga zaidi.
Kweli.
Viongozi wa kike ambayo wanagombea viti tofauti tofauti. Ningependa kuambia watu pia wawe na imani na sisi. Wawe na imani na sisi, na pia mimi ninaomba tu sisi ndio tuwe mstari wa mbele tukihubiri amani. Amani, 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 sababu najua viongozi ni wengi lakini wenye wameteuliwa na Mungu ni wachache. So tuangalie vizuri na tuchague viongozi ambaye wako na nia ya kuja. Na tusisahau ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anaenda kutoka Uasin Gishu County. Na hata ikikuwa hivyo, mjue kwamba mambo yatakuwa mazuri na itakuwa mbaya sana kuwa na viongozi ambaye hawajali maslahi yetu huku chini na tuko na rais. So maisha yetu bado haiwezi badilika. So tuhakikishe kwamba kuanzia MCA kupanda juu, hawa viongozi wote wa sita wa kaunti, tuhakikishe ni viongozi ambaye wako na nia mzuri na wanakuja kutufanyia kazi.
Kweli.
Na tuombee amani kina mama, na waomba tuchukue mstari wa mbele kuombea amani, si kwa kaunti yetu peke yake bali kwa nchi yetu ya Kenya. Ni Mungu tu ndiye atatupea amani. Asanteni.
Asante sana. Huyo amekuwa ni mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa akina mama katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye anaitwa Mheshimiwa Hellen Jeptoo Ruto. Anasema kwamba yupo tayari kuweza kufanya kazi katika kaunti ya Uasin Gishu. Anasema kwamba mambo ambayo yamekuwepo ataendeleza pale, akina mama, vijana, wazee na pia wale ambao wanaishi na ulemavu. Ameahidi kwamba nyinyi nyote mtachungwa, na amezingatia kwamba tuweze kuzingatia amani, manake wale ambao tunahisi sio wenzetu watahitajika kuchagua viongozi wa kaunti. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakaa kwa amani, na hata tukiwa na viongozi wazuri na hakuna amani, kazi haitaendelea. Manake tunahitaji amani ili kuweza kuendeleza shughuli na viongozi wetu waweze kufanya kazi. Cha msingi tusiangalie fedha, tuweze kuchagua viongozi kulingana na matendo yao na yale ambayo wametuahidi. Tusinunue au tusiuze kura ili tuwe na maendeleo mazuri ambayo tutapata. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Sina la ziada. Bye bye for now.